Athari za mabadiliko ya hali ya anga. Akiongoza hafla hiyo, waziri wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu Aden Duale amesisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya watoa huduma na jamii. Vilevile IGAD ilitambua mchango wake katika kukuza utoshelevu wa chakula na ufugaji wa mifugo kwa kukabiliana na hatari zinazoongezeka za hali ya hewa. NFCS itakuwa chombo muhimu katika kushughulikia changamoto kama vile moto wa misitu na tishio la mazingira.
Through this implementation, we will see improvement in the agricultural planning sector, water resource management, disaster risk management, and protect our infrastructure as a country. Our goal is very clear. Our goal is to build a nation that is resilient, that is informed, and that is ready to face the challenges posed by climate change and variability.
So you can say the framework is the mechanism for the sectors working together to co-produce the climate services, so that you don't say it is their for service, it is ours. All sectors should own the service. When they are co-producing, it means that sectors will be able to give indication of what they require from the Kenya Meteorological Department. The Kenya Meteorological Department will provide what the sectors require, depending on the sector needs.
A lot of times we have got people asking for data. And once they get it, they do not know what to do with it. It is within the Met fraternity or the office, the Met office.
Mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS imeweka mikakati ya